Habari ya saizi dada, kwa majina yako unaitwa nani?
Salama, naitwa Anastasia Kahindi.
Asante. Uko live katika kipindi chetu cha location. Ningependa kukuuliza maswali machache. Nini kimekuvutia wewe kuja katika tasnia ya filamu?
Kilichonivutia mimi katika tasnia ya filamu ni kwamba sanaa ipo ndani ya damu yangu toka utotoni. Maisha yangu ni ya kisanaa sanaa, maisha yangu ni ya kitamthilia tamthilia, yani hivyo yani. Kwa hiyo toka utotoni mimi natamani kuwa msanii siku zote, ndio kilicho ni force mimi mpaka kuingia kwenye sanaa mpaka leo.
Okay, sawa. Swali la pili. Okay, umecheza kama nani katika tamthilia hii ya Mkataba?
Katika tamthilia ya Mkataba mimi nimecheza kama mtoto na pia dada.
Changamoto gani ulizopitia katika tamthilia hii au katika tasnia ya filamu?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Cha kwanza kabisa ni kuhusu finance. Finance, sisi tawi letu bado halijakuwa, unaona, bado ni dogo. Kwa hiyo lina face changamoto nyingi sana za kifedha. Kwa mfano mambo ya location au mambo ya kambi. Unakuta mtu mnaenda kambi, mnakaa kambi, wakati wa kwenda location mnatakiwa kubeba mabegi yenu, labda mnabeba wenyewe mgongoni, mnatembea nayo mpaka mnafika location. Kwa hiyo cha kwanza inaweza kuwa tunakosa labda pesa kwa ajili ya usafiri, unaona. Kwa hiyo unakuta changamoto nyingine ni kwamba location kutokana na nini? Na tamthilia. Unakuta mtunzi wa story kaandika tamthilia ambayo inatakiwa mazingira yake yafanywe katika hadhi ya juu sana, unaona. Kwa hiyo unakuta mtu ameandaa labda tuseme 500,000 na anataka location ambayo ni ya hadhi ya juu. Kwa hiyo unakuta akienda kwenye location ya hadhi ya juu anaambiwa labda atoe 1,500,000 na unajikuta mfukoni una 500,000 tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakufelisha kufikia malengo yako kwamba tamthilia yangu nilitamani niishutie katika hadhi hii, lakini pia ikafeli kwa sababu umeishutia katika hadhi tofauti na ile uliokuwa na story ilivyokuwa inaelezea. Changamoto nyingine labda ni mtaani. Mtaani wakati mna shoot, kuna watu waelewa, kuna watu ambao sio waelewa pia. Unakuta sehemu mnataka kufanya shooting sehemu ya watu wengi, lakini hiyo sehemu ya watu wengi mnakuta hamuhitaji kelele wala hamuhitaji watu kupita pita. Tunafanya busara, tunaongea na watu kwamba tuna kazi kidogo kama nusu saa, tuombeni, yani tunaombeni mtusaidie. Hatuhitaji kelele wala hatuhitaji nini. Lakini unakuta watu wengine ni waelewa, wengine sio waelewa. Unakuta mtu ushaanza kushoot, halafu watu wengine wanaanza kuchungulia mbele ya kamera, wanapita, unaona kitu ambacho kinamfanya director achoke. Pia hata hao wasanii tunachoka, tunapoteza muda mwingi, mambo yanakuwa hayaendi vizuri kwa kweli. Changamoto ni hizo. Zipo nyingi lakini baadhi yake ndio hizo.
Unawaambia nini mashabiki zako au watu wanaokutazama katika kipindi hiki cha location?
Ninachoweza kuambia ni kwamba wategemee mambo mazuri, wategemee vitu vizuri kutoka kwetu na wasanii wengine kwa ujumla.
Umepanga kuwaletea nini?
Vitu vizuri na vyenye manufaa vinavyofundisha.
Unaishauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza nitaongea na waziri wa michezo na sanaa kwamba anatakiwa tutazamie sisi wasanii na aondoe ile perception na matazamio ya Watanzania wengi kama sanaa ni uhuni. Unaona, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuingia kwenye sanaa kwa kuogopa hizo skendo, kwamba akiingia kwenye sanaa tayari kashaharibikiwa maisha. Unaona? Kwa hiyo nitaomba serikali kama serikali iunde tume ya kuelimisha Watanzania kwanza, kwa sababu Watanzania ndo tunaonekana tunauelewa mdogo juu ya sanaa. Unaona? Mtu ukicheza sanaa unaonekana kama muhuni, unaonekana maraya, ushashindikana nyumbani, lakini haiko hivyo. Basi nitamshauri mimi, nitaomba serikali iunde tume tu kwa ajili ya kuelimisha watu ambao wanaichukulia sanaa kama uhuni.
Sawa, tumekusikiliza na wadau wa kipindi hiki cha location wamekusikiliza vyema.
Naam, niko hapa kufunga hichi kipindi chetu kwa siku ya leo. Tumeishia hapa, tukutane tena next week. Kwaherini.